2021 mapema kabisa. Tukiingia tunaishi practically, ambapo spiritually tulishafanyia kazi mwezi huu Novemba. Amen. Kama ambavyo nimesema, kesho tunakuja kutengeneza mfumo wa kiuchumi wa mwakani. Kesho kutwa tunakuja kushughulika na utumwa. Lakini leo ni kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vinavyokataa tusiende mwakani. Sawa sawa, watu wa Mungu. Mmenielewa? I'm sorry to say this. Kama mlisikia jana taarifa ya Bali, yule mbunge ambaye bado hajaapishwa alafu akafa. Imeniuma sana kwamba mtu amestruggle muda wote, amesubiri hiyo nafasi alafu bado hajaenda hata kwenye kiapo, amekufa. Unajua ni kitu kinauma, eh? Maana yake lile liroho liliamua huyu haendi bungeni. Si kama mnanielewa ninachokisema, haendi huyu bungeni. Na kuna maroho ambayo yanasema huyu haolewi, haoi huyu. Mimi nimeshuhudia binti ambaye amekaa muda mrefu, tumepambana kwenye maombi, amepata mwanaume. Ile siku ameenda Moshi, yeye mwanaume amesafirisha familia kwenye kikosta kwa ajili ya kwenda kwenye ile sherehe ya kutambulishwa na nini. Wakapata ajali ile kosta, yule mwanaume peke yake ndio aliyevunjika miguu. Yule yule bwana harusi mtarajiwa. Na hicho kitu kimeahirishwaga miaka 3, ndoa haijawahi kufungwa tena. Kwa nini? Kuna majamaa yanakuinda usivuke mahali fulani. Sisi lengo letu ni kuitengeneza 2021. Lakini hatuwezi kuitengeneza kama kuna vitu vinatuzuia. Ondoa kwanza vinavyozuia. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa so powerful, alikuwa na uwezo wote kabisa wa kumwamuru Lazaro atoke. Lakini alikuwa na uwezo wote kabisa, Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa Yesu kuchomoka chuchwa akatoka, lakini lazima jiwe liondolewe. Na nini anachokisema? Yesu, Mungu alikuwa na uwezo. Kwani mara ngapi Yesu alikuwa anatokelezea pap, wanamzungumzia huyu hapa. Siangeweza kutoka hata kaburini. Lakini kwa nini ilikuwa formula lazima jiwe liondolewe? Maana yake kuna vitu inabidi tuondoe jiwe ili tuende kwenye next level. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawe lazima tuyaondoe. Kwa hiyo kuna vizingiti, kuna vitu vimezuia. Tunaomba sawa, Mungu mwakani nipe hiki, nataka kufanya hiki, tuna mipango mingi ya mwakani, lakini kuna mawe, kuna vitu vimezuia. Nimevitaja hapa vingi, najaribu tu kukuwekea sawa ili ukiomba uombe uhakikishe vimeondoka. Kuna mazee yanang'ata meno yanasema huyu akija Disemba ndio tunamalizana naye huku huku kijijini. Wako watu ambao walirudi kijijini mwezi wa 12, wamerudi mwezi wa kwanza hopeless, hawana chochote wanachoweza kufanya. Walivyoenda kule walikamatwa kila kitu. This time we have to pray. Mwambie jirani yako, we have to pray. Mwambie kwa Kiingereza kama hujui ndio umejifunza kwa leo hivi. Bwana asifiwe. Lazima tufanye nini? Tuombe. Sasa tuna maombi yetu hapa, tuyafanyie kazi hayo maombi kama nilivyokueleza. Kwa hiyo naomba usimame mahali ulipo katika uwepo wa Mungu, shika bahasha yako, weka sadaka yako kwa Bwana. Nilikuwa natamani tuanze na lile ombi nilisema, mnakumbuka tuombe kwa ajili ya bunge letu. Hao watu wanatuwakilisha, wamebeba nchi nzima ya Tanzania. Pale bungeni ndio nchi iko pale. Nafikiri hakuna taasisi nyingine yenye nchi nzima. Hata ukienda Ikulu yenyewe haina nchi nzima. Lakini bunge ndio limebeba wawakilishi wa nchi nzima. Kwa hiyo nyinyi mlioko hapa wote tuna wawakilishi wetu pale. Maamuzi watakayoyafanya yatatulenga na sisi. Kwa hiyo nataka tuanze hilo ombi. Simama kwa miguu yako. Tuanze hilo ombi la kuombea bunge. Na ninaomba kama kuna wabunge wako hapa, watumishi wa bunge kama mko hapa, wale watumishi wanaofanya kazi bungeni, najua this time ni kipindi cha ubize sana, lakini kama kuna waheshimiwa wabunge mko hapa pia, au una ndugu yako wa damu ambaye ni mbunge, ndugu wa damu ambaye ni mbunge, au mwenzi wako ni mbunge, mume au mke mbunge, na wewe na wabunge pamoja na watumishi wa bunge, naomba mkimbie hapa mbele haraka haraka, tuwaombee, tuwapige power, muende mkafanya kazi ya Mungu vizuri huko mnakoenda. Harakisha haraka haraka. Haraka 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 haraka. Mbele nina Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. E Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Biblia inasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Nikatafuta mtu miongoni mwao. Katikati ya watu wengi walioko bungeni, hawa ni sehemu ya watu walioko bungeni. Mungu amesema nikatafuta mtu. Kwa hiyo hawa ni zaidi ya quorum ya mtu mmoja. Sisi tuombe kwa ajili yao. Tuwaombee hao kwanza ambao wamekuja, lakini tuwafanye kuwa taa pale bungeni. Na wafanyike kwenda kukaa kwenye kile kiti. Kile kiti kile. Mungu mwenyewe pale bungeni. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Omba, hakikisha unafanya nini? Unaomba. Omba. Hata nyinyi mlioko kwenye mtandao, kwenye redio mnatusikiliza, mna ndugu zenu, najua wako waheshimiwa wengine mnaangalia pia kwenye mtandao. Omba na wewe mahali popote ulipo. Tuombe na Mungu wetu ni mwaminifu. Tukatae roho za mauti pale, tukatae roho za kichawi na ushirikina pale, tukatae nguvu za giza kwenye lile eneo, tumpe Mungu nafasi kwenye lile eneo la bunge. Sawa? Bwana asifiwe. Na mtu mwingine amebaki huko na ndugu yake bungeni? Hamna. Aya, nyanyua mikono yako huku mbele sasa. Nyanyua mikono yako huku mbele. Pigeni magoti hapa waheshimiwa na wengine, piga magoti hapa. Mungu ni mwaminifu sana, atafanya jambo kwa ajili yenu. Nyanyua mikono yako huku mbele, funika macho mbele za Mungu aliye hai. Mungu wa rehema na neema. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa huruma yako. Wewe Mungu wa rehema, unajua kurehemu. Tena umesema, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka aweze kulijenga boma. Jioni hii ya leo, unapotafuta mtu kwenye bunge letu, tumewaona watu hawa wanaweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya bunge la Tanzania. Mungu wa rehema, kama uliweza kuokoa na ulikuwa tayari kuokoa maisha ya Sodoma kwa ajili ya mtu mmoja mwenye haki, watu hawa wako madhabahuni pako kama mtu mmoja kwa ajili ya Tanzania iliyokusanyika kwenye bunge letu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunasimama hivi leo kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Tunaiachilia damu ya Yesu yenye rehema na neema. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Jambo lolote ambalo limeshafanyika hata sasa kwenye hilo bunge ambalo halikupendezi wewe, tunaiachilia damu ya Yesu ikanene msamaha, ikanene wokovu, ikanene kuondoleo la dhambi na kila uharibifu uliokwisha kutokea kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunaamuru maroho ya giza, mauti, viti vya shetani vilivyotangulia kwenye hilo bunge, achilia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Haya, komaa, omba, omba, maanisha kama unaliona bunge, pindua viti, ondoa uchawi, maanisha, maanisha, omba, ndio. Omba, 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 omba. Umati huu wote tukiomba kuna kitu Mungu anakifanya. Umati huu wote tukiomba kuna kitu Mungu anakifanya. Mungu ametuweka kwenye hii madhabahu hapa makao makuu ya nchi. Tayari tunayo mamlaka, tunaipaza sauti yetu juu ya nchi ya Tanzania kutokea kwenye milango hii ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acha neema ya Bwana ikaachiliwe. Ndio Jesus, ndio.
Ndio, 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 ndio. Tunapindua viti vya shetani vilivyopata uhalali wa kuingia bungeni, vile viti vilivyowekwa uchawi na ushirikina, matambiko na ulozi, ibada za sanamu, waliotanguliza watu wao wabaya, walioleta watu wa mizimu, walioleta waganga wa kienyeji. Tunapangua hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapangua hiyo miungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio. Yes, ndio. Usikae kimya, omba, omba, maanisha ndio. Maanisha kwa damu ya Yesu ndio. Maanisha kwa damu ya Yesu ndio. Maanisha kwa damu ya Yesu ndio. Tunaipeleka damu ya Yesu ndio. Damu ya Yesu kwenye malango ya bunge, kuanzia pale nje, iende, iende mpaka kule ndani kabisa, kwenye vyumba vya mikutano, iende mpaka kule ndani ndio, mpaka kwenye kiti cha spika, mpaka kwenye ofisi yake, iende, iende ndio, iende ikaharibu kazi za ibilisi shetani kwa damu ya Yesu ndio. Peleka, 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 peleka ndio. Peleka, omba kwa mamlaka ulio nayo katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ndio. Omba, maanisha ndio, maanisha ndio. Tunakataa mauti bungeni. Tunakataa vifo bungeni. Tumekataa vifo bungeni. Hakuna atakaye kufa kabla ya kutimiza wajibu wake. Tumefuta hiyo mauti kwa damu ya Yesu ndio. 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 Imefutika, haipo tena kwa damu ya Yesu ndio. Jesus ndio. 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 Mkono wa Bwana si mfupi ushindwe kuokoa. Mkono wa Bwana uende. Mkono wa Bwana uende. Mkono wa Bwana uende ndio. Jesus ndio. Kila mashauriano, kila mapatano, kila walichokiandika, kila kilichoamriwa ndio, sheria na taratibu, katiba na ibara mbalimbali zilizoandikwa, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu ndio. Jesus ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Kwa wema wako na fadhili zako na neema yako na ukuu wako na nguvu zako na mamlaka yako. Asante Mungu wa rehema kwa neema yako na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu uliowavusha huko kwenye majimbo, uliowavusha kwenye visiki mbalimbali, uliowapigania kwenye hayo maeneo. Acha neema yako ikawe juu yao. Tunawabariki hao ambao wamekuwa ni sehemu ya waliokuja kwenye madhabahu yako. Tunawatamkia baraka zako, tunawatamkia neema yako, tunawatamkia kufunguliwa kwao, tunawatamkia nguvu mpya, wakawe moto watakapotamka neno lao likawe sheria, maneno yao kwenye vinywa vyao yakawe ni sheria, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, maana unajibu, maana unasikia, hata sasa umetusikia kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, mpigie Yesu makofi ya shukrani. Piga makofi ya kueleweka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Tumemaliza ili ombi. Inuka uende ukamtumikie Mungu kwa furaha. Barikiwe sana. Jamani, mbunge wenu wale Wachaga hai huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Amina. Wale wa Mpanda, Katavi, Nsimbo, haya mbunge wenu. Okay, huyu mbunge wa vyuo vikuu. Haya, Bwana asifiwe. Huyu anamwakilisha kaka yake, huyu anamwakilisha mke wake, mbunge wa viti maalum. Huyu anamwakilisha mume wake. Pigia Yesu makofi ya kushukuru hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumemaliza hiyo agenda, tunaingia kwenye agenda yetu sasa, eh? Ondoa sasa mambo ya bunge, ni wewe sasa, mwambie dada yako ni wewe. Inapokuja, naomba mnisikilize. Inapokuja kwenye swala la mtu kufunguliwa, Mungu aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Kwa hiyo inapokuja kwenye issue ya kufunguliwa, sio maombi ya muda mrefu sana. Kwa sababu nikifikaga hapa huwa namkumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Alikuwa amefungwa yule, kama ni ugonjwa ulikuwa labda ni kansa.
Lakini ilikuwa ni one touch, pop! Mungu akamfungua pale pale. Hata wewe usifikirie kwamba ni maombi ya masaa matatu. Ni one touch. Moyo wako tu ndio unaotakiwa kuwa tayari. Amen. Moyo wako tu unaokuwa, yaani unasema kabisa, Mungu leo sitaki kubeba haya maroho, mavazi, sitaki leo, natoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kwa hiyo kuwa tayari, mwambie jirani yako uwe tayari. Itakuwa ni rahisi sana kwetu, na kuna baadhi ya watumishi watapita huko kubandika mikono na kutusaidia kuhakikisha tunatoka hapa. Sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunapoimba huu wimbo wa damu ya Yesu inanena mema, wale ambao wanatengeneza kimbia hapa mbele kwa haraka haraka, tukuongoze maombi haraka, tutatengeneza pamoja, tutaingia kwenye toba, wakirudi tunapiga maombi. Yaani hatukatishi tena, sawa? Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Kalvari inanena mema.
Inanena mema.
Damu yake Yesu inanena mema.
Inanena
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena
Sema inatukomboa.
Inatukomboa.
Tukomboa.
Inatukomboa.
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 Sema inanikomboa.
Inanikomboa.
Nimesema hivi, wanaotengeneza usisubiri mpaka uone watu wengi ndio na wewe uje. Moyoni mwako unajisikiaje? Are you okay? If you are not okay, unajua kabisa una cha kutengeneza, njoo. Nimeshahubiri sana hicho kitu cha kutengeneza hapa. Usiende mwaka mwingine tunaomba kesho hapa, sijui uchumi sijui nini, bado una vitu vyako. Tengeneza, tengeneza, Mungu anakuita. Inanisamehe.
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 Sema inanisamehe.
Inanisamehe.
Damu inanisamehe.
Inanisamehe.
Sema inanitakasa.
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 Damu inanitakasa.
Inanitakasa.
Oh, inanitakasa.
Inanitakasa.
Sema yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Oh, yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma. Hii ni toba ya wote, sawa? Hakikisha unafanya toba kwa sababu tukimaliza hapo tunaingia kwenye kufunguliwa, sawa? Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, wewe unanijua. Unajua njia zangu, unayajua maisha yangu. Unajua jinsi ambavyo nimekuudhi wewe, nimekukosea wewe. Jioni hii ya leo nimerudi mbele zako kwa moyo wa toba. Naomba rehema yako, ninaomba toba kwako. Unisamehe Bwana mbele ya uso wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha kwako Bwana, kile cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ingia ndani yangu na mimi ndani yako. Tangu hivi leo ufute kabisa ile dhambi inayonizinga kwa upesi. Unisamehe Bwana, unirehemu Bwana, kwa nguvu ya damu yako. Samehe maisha yangu, samehe njia zangu, mahali popote ambapo dhambi yangu imeniweka kwenye utumwa. Jioni ya leo, wewe Yesu na damu yako uiondoe dhambi yangu, uifute dhambi yangu, samehe na uovu wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, inawezekana Nimekuwa sababu ya watu wengine kutenda dhambi. Jioni ya leo nisamehe Bwana kwa kusababisha dhambi na uovu kwa watu wengine. Rehemu e Bwana, samehe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ondoa uovu wangu, univue kabisa vazi la hatia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Shetani ameshaelewa kwamba wewe sio wa kwake tena. Mlioko hapa mbele mnaweza kurudi kule nyuma. Tunaendelea. Nyanyua tu mikono yako wakati unarudi kule nyuma. Tayari shetani hana hatia juu yako kwa sababu damu ya Yesu imekuweka huru. Jisamehe mwenyewe, muamini Mungu amekusamehe. Tunaenda kufanya kazi ya kufunguliwa haraka haraka kwa neema yake Mungu. Nyanyua mikono yako kabisa kabisa. Endelea kuomba na mimi haya maombi. Sema, Bwana Yesu, ninachokijua ni kwamba wewe unazo nguvu zaidi ya ninavyoomba, zaidi ya ninavyosema. Ninakusihi Bwana Yesu, kwa nguvu yako jioni hii ya leo unifungue tu, uniweke huru tu, niko tayari. Wewe Bwana Yesu uliwahi kufufua hata waliokufa. Vipi mimi leo ambaye niko hai kwa neema yako? Bwana Yesu, ninakuamini zaidi leo hii ya kwamba hakuna chochote kilichoko ndani yangu kinachoitwa ni cha giza. Haijalishi ni mizimu, haijalishi ni mapepo, haijalishi ni majini, haijalishi ni uchawi. Wewe Yesu unaweza kuniponya na haya mateso, unaweza kabisa kunivua vazi la uharibifu katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, funika tu macho yako, usishangae watu. Jesus, usishangae watu. Ndio, kuna nguvu za Mungu ziko hapo kwa ajili ya kufungua watu. Ndio, yes, ndio. Kama kuna walionyanyua vita, hajalishi wamenyanyua vita kiasi gani, lakini neema ya Mungu iko hapa jioni ya leo. Tumeligusa pindo la Yesu kwa sababu tumeifanya kazi ya Yesu ya kuwarudisha wale ambao walipotea. Kwa neema yake Mungu katika Kristo Yesu. Hajalishi wamenyanyua vita kiasi gani huko kwenu, jioni ya leo ni saa yao ya kukuachilia. Nyanyua tu mikono yako kwa Bwana, sema, Bwana Yesu, mbele ya uso wako saa hii imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Imeandikwa tumpinge shetani. Inawezekana ndani yangu kuna kifungo cha magonjwa, cha mapepo au mizimu. Kuna adhabu ya mizimu imekasirika kwa ajili ya haya maombi. Kuna roho ya mauti imenyanyuka kinyume na mimi kwa mwaka ujao. Saa hii, enyi maroho, saa hii ninawaamuru, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio, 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 yes, ndio, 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 ndio. Nyanyua mikono yako tu, nyanyua mikono yako tu. Usisikilize wanaopiga kelele. Wewe nyanyua mikono yako juu. Usisikilize wanaopiga kelele. Usisikilize wanaopiga kelele. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, saa hii, enyi maroho, enyi mizimu, enyi mapepo, enyi vyakula vya kichawi, saa hii ninaamuru, achia, toka. Ndio, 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 ndio. Nyanyua juu kabisa mikono yako. Sema, enyi mavazi ya mauti, saa hii, enyi maroho ya kukataliwa, saa hii nawaamuru, toka, Achia, achia. Unajua ukisema achia, maanisha na uone kweli unaachiliwa. Usiseme huku unashangaa watu. Sema maanisha ndio. Haya, haya, haya. Nyanyua tu mikono juu. Sema kwa damu ya Yesu, sitakubali kuvuka huu mwaka nikiwa nimebeba maroho ya giza. Sitakubali kuvuka huu mwaka nikiwa na sanda, nikiwa nimevalishwa leso na sanda za kuzimu. Saa hii, enyi kuzimu, ninawaamuru sasa kwa damu ya Yesu, achia, toka, toka. Ndio, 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 ndio. Haya, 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 achia watu ndio, achia watu ndio, achia watu ndio, achia watu ndio. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema ewe mauti. Sema kwa kumaanisha, mnanielewa ninachokisema? Maanisha kabisa kutoka ndani yako. Yaani unasema kwa sauti mpaka ufunguliwe. Sema ewe mauti, ewe mauti uliyenifunga, unayenifuatilia ili mwaka huu nisiumalize. Ewe mauti unayefuatilia familia yangu ili mwaka huu tuzike, saa hii mauti, adui mauti, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Aendelea kusema achia, ndio, endelea, ndio, pambana, pambana, ndio, pambana, ndio, wakuachia, wakuachia, ndio, wanaachia saa hii, ndio, wanaachia, ndio, wanaachia saa hii, ndio. Haya, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, ndio, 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 damu ya Yesu na moto, ndio. Zile mauti, zile mauti, zile mauti, ndio, yale maroho, yale maroho ndio yanayofanya kazi mwezi Disemba, yanayofanya kazi mwezi Disemba, yanayofanya kazi mwezi Disemba, yanayofanya kazi mwezi Disemba, yale maroho, yale maroho. Haya, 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 saa imefika, saa imefika, saa imefika. Toka, achia, ndio, toka, achia, ndio, toka, achia, ndio. Pambana, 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 ndio. Ita moto, ita moto, ndio. Ita moto, ita moto, ndio. Mavazi ya mauti, ndio. Mavazi ya mauti, ndio. Mavazi ya mauti, ndio. Mavazi, mavazi. Kamba za mauti, ndio. Kamba za mauti, ndio. Pambana, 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 ndio. Pambana usikae kimya, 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 ndio. Jesus, ndio. Kuna mtu anatoka kwenye shimo. Kuna mtu anatoka kwenye shimo. Kuna mtu anatoka kwenye shimo, ndio. Haya, haya. Hilo shimo ndio. Hilo shimo ndio. Shimo la 2020. Shimo la 2020 ndio. Shimo la 2020. Haya, utoke. Utoke saa hii ndio. Utoke saa hii ndio. Jesus, ndio. Haya, haya. Haya ndio, haya. Haya ndio, haya. Haya ndio, ndio, haya. Haya, watoke, watoke ndio. Watoke. Hafi mtu hapa ndio. Hata kufa mtu hapa ndio. Hata ondoka mtu hapa ndio. Haya, haya. Haya, chomoka ndio. Achia ndio, achia ndio.
Jesus, ndio. Haya, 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 ndio. Kamba za mauti ndio. Kamba za mauti ndio. Kamba za mauti ndio. Kamba za mauti ndio. Fire, toka, achia ndio. Fire, toka, achia ndio. Nyanyua mikono yako ndio. Sema enyi magonjwa, magonjwa ya mwaka huu, ya mwaka uliopita, saa hii kwa damu ya Yesu achia. Sema achia, achia. Endelea, endelea kusema achia ndio. Endelea, unaachiliwa, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio. Haya, haya vinaachia ndio. Koma, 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 koma. Usichoke, usichoke ndio. Piga, piga hayo magonjwa ndio. Piga hayo magonjwa ndio. Piga, piga hayo kuachia ndio. Haya, haya, haya viachie ndio. Haya viachie ndio. Weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Miungu, nataka tushughulike na miungu. Wengine mtasikia tumbo kukata, wengine utasikia kutapika. Ukisikia kutapika, kimbia huku mbele mwenyewe kabla hujaja kuchukuliwa. Nataka tupambane na miungu imejenga madhabahu kwenye hilo tumbo lako kwa ajili ya vile vyakula vya Disemba na maeneo mengine. Usiachilie tumbo. Usiachilie tumbo lako. Sema Bwana Yesu, saa hii ninanyanyua vita. Mkono mmoja kwenye tumbo, mwingine nyanyua juu. Sema ninanyanyua vita. Umeanza kukosa nguvu eh? Ongeza nguvu ya kuomba. Sema Bwana Yesu, saa hii naamsha vita. Ile miungu ya familia iliyosimama ili kunizuilia mwaka unaokuja nisibebe neema yangu, nisipate wokovu wangu, nisipate baraka zangu. Jioni ya leo miungu yote iliyonyanyuka kinyume na maisha yangu, saa hii enyi miungu, saa hii toka, achia, achia, achia. Haya, pambana, pambana, ndio vita ya miungu, vita ya miungu, ndio vita ya miungu. Aya, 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 ndio, ndio, ndio. Haya, miungu ya kifamilia, miungu ya kifamilia iliyokasirika, miungu ya kifamilia iliyokasirika. Wanaosikia kutapika, sogea hapa mbele, utoe hizo sadaka, umwage hizo sadaka, ndio. Wanaosikia kutapika, sogea hapa, ndio. Haya, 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 achia. Moto, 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 ndio. Miungu inaunguzwa, miungu inapigwa, miungu inapigwa, inapigwa, ndio. Wale wazee waliothubutu kunyanyua vita na wewe, wale wazee waliothubutu kunyanyua vita na wewe, saa imefika, saa imefika. Waachilie, waachilie, ndio, waachilie, ndio, waachilie, ndio, achia, achia, ndio, achia. Bado, bado, bado hujakazana vizuri. Umezuiliwa mahali, umezuiliwa mahali. Weka tena mikono kwenye tumbo lako. Nisikilize, weka mikono kwenye tumbo lako. Nisikilize. Msikubali kuondoka leo hapa mmefungwa. Ndio maana tunapeleka muda mpaka saa hizi ili watu wawe huru. Na waombeni sana, msikubali kuondoka leo mmefungwa. Utatafuta hii neema utaikosa. Usiombe kilegelege, ni neema Mungu ameiachilia. Weka mkono wako mmoja kwenye tumbo, mwingine nyanyua juu.
Kwa sababu kuna watu nashuhudiwa kabisa nguvu zipo za miungu mingine zinakuzuilia usiombe, wengine wanazuiliwa wasiombe, wengine wanazuiliwa wasivuke. Lakini bado kuna watu bado akili yako inataka kukimbia kimbia, usikubali. Nyanyua mkono mmoja juu, mwingine weka kwenye tumbo. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, wewe ulinihamisha kutoka nguvu za giza ukaniingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lako, na kwa sababu hiyo hauko tayari mimi niende mwaka ujao na haya mateso, na kwa sababu hiyo sikia kuzimu. Maanisha, sema sikia kuzimu, mimi sio wako saa hii. Ewe kuzimu uliyeshikilia maisha yangu, uchumi wangu, afya yangu, saa hii na kuamuru toka, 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 achia, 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 achia. Endelea kusema achia. Unaachiliwa, unaachiliwa ndio, unaachiliwa, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio, unaachiliwa ndio. Miungu ya kwenu, miungu ya kwenu, miungu ya kwenu, miungu ya kwenu iachie ndio. Wazee, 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 wazee ndio. Haya, haya, vile vizee, vile vichawi, wale waliokushikilia waachie saa hii ndio, waachie saa hii ndio. Wapigwe, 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 wapigwe ndio. Walionyanyua vita, walionyanyua vita, walionyanyua vita kule kwenye mkoa wenu, kule kwenye kijiji chenu, walionyanyua vita wapigwe. Shughulika, usikae kimya. Piga, usikubali kuzuiliwa, usikubali kuzuiliwa, piga. Kila anayezuia, kila anayezuia, kila anayezuia, kila anayezuia ndio, kila anayezuia ndio, kila anayezuia ndio. Wachawi walioko hapa kwenye hii ibada wanaozuia, fire, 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 toka, achia ndio. Nyanyua mikono miwili juu, sema kwa damu ya Yesu, mahali popote nyayo zangu zilipofungwa saa hii, kwa damu ya Yesu ninaziondoa kwa damu ya Yesu. Sema ninavuka, sema ninavuka, natembea, ninaelekea mwaka ujao kwa damu ya Yesu. Saa hii naelekea mwaka ujao kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nataka uende ukaiite nafsi yako iliyobaki kwenye hiyo miaka, nafsi iliyobaki kule shule yako uliyosomaga, nafsi iliyobaki kule kwenye kazi uliyofanyaga. Usishangae watu, funika macho, nyanyua mikono juu. Usishangae watu, ile nafsi yako iliyoachwa kule ofisini kule, kwenye ile ofisi yako ile ya zamani, wale wanaotaga shuleni kwenye ile shule ya zamani. Tunaelekea 2021, lazima tuondoke na nafsi zetu. Nyanyua mikono juu, funika macho, sema saa hii naita nafsi yangu kwa yale mamlaka ya jina la Yesu, naenda kuiita nafsi yangu iliyobaki shule. Sema iliyobaki huko shuleni, kwa wale marafiki niliosomaga nao, Kwenye ile ardhi ya shuleni, kule nilikofanya kazi, kule nilikotoka. Ewe nafsi yangu ulioko kijijini, kule kwenye kijiji cha baba yangu, kwenye ardhi ya nyumbani kwetu, saa hii ewe nafsi, njoo, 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 njoo. Endelea kuita, ita, ndio, ita. Haya, haya, ndio, haya. Inatoka hapo shule, inatoka kwenye hiyo shule, ndio, inatoka, inatoka, inatoka kwenye hiyo ardhi, ndio, inatoka, ndio. Kuna watu zile ndoto ndio zinafutika, ndio zinafutika, ndio. Haya, haya, ndio. Walipoweka, walipokuweka, ndio. Walipokuweka, walipokuweka, ndio. Haya, njoo, njoo, ndio. Toka kwenye haya makaburi, makaburi ya kwenu, ndio. Makaburi ya kwenu, ndio. Ndio, haya, toka, ndio, toka, ndio. Kwenye haya makaburi, ndio. Kwenye haya makaburi ya kwenu, ndio. Kwenye hiyo misitu ya kwenu, ndio. Kwenye hayo mashamba, kwenye vile vilinge vya kwenu, ndio. Kila mahali, kila mahali, itoke, itoke, ndio. Itoke ilipowekwa, ndio. Itoke ilipowekwa, ndio. Nyanyua tena mikono, nyanyua tena mikono. Subiri. Kuna watu ambao bado mko mahali, wengine mko kwenye migomba, wengine mavitovu yalipelekwaga huko miaka na miaka, wengine damu zimemwagwa, majina yenu yametajwa huko. Ukiita ita kwa kumaanisha. Wengine kwenye milima, wengine kwenye mito, wengine kwenye bahari kule Mwanza, kwenye maziwa, wengine maeneo mbalimbali. Hakikisha umetoka. Nyanyua mikono yako. Nimekuambia usimshangae mtu. Kuna watu mnashangaa sana. Jishughulikie mwenyewe, usiangalie mtu. Nyanyua mikono yako juu, funika macho. Sema, Bwana Yesu, saa hii nimeamua kutoka. Sema, nimetii wito popote waliponiweka. Saa hii ninatoka, ninatoka. Ninapoiita nafsi yangu saa hii ikatoke tulipowekwa, kwenye makaburi, kwenye vilinge vya kifamilia, ardhi ya mizimu, saa hii ninatoka. Nyanyua mikono juu, tunaenda kuiita nafsi. Ita kwa kumaanisha. Sema, kwa damu ya Yesu, e nafsi yangu popote ulipowekwa, e nafsi yangu popote ulipowekwa, saa hii nakuita, njoo, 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 njoo. Ita, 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 ita kwa nguvu. Ita maanisha ndio. Kamba zinakatika ndio, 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 kamba zinakatika ndio. Wanakuachia wazee, wazee wanakuachia, wazee wanakuachia ndio. Hiyo mauti ya ardhi ya kwenu inakuachilia. Huo ufukara wa ardhi ya kwenu unakuachilia ndio. Weka mkono kwenye paji la uso. Weka mkono kwenye paji la uso. Ndio. Kuna watu wana maroho ya kukataliwa. Wale wenye maroho ya kukataliwa, wale ambao majina yao yameshazikwaga, wale ambao maroho ya kukataliwa wanayo, kila wanachofanya kinakufa, nyota imeibiwa, vitu vimechukuliwa, vimechukuliwa. Saa hii kama alivyoweka mkono wake kwenye hilo paji la uso, huyu sio wa kwako tena. Ndio, sio wa kwako tena, sio wa kwako tena. Toka, achia, ndio, sio wa kwako tena.
Sio wa kwako tena, ndio. Ondoa hicho ulichoweka kwenye paji la uso. Ondoa hiyo roho uliyoweka kwenye paji la uso. Umemwekea kunuka, umemwekea kumkataliwa, umemwekea hawezi kufanya mambo. Saa imefika.
Usiachie paji lako la uso.
Sema kwa damu ya Yesu, saa hii zile leso, sanda na mavazi yoyote ya kukataliwa, saa hii sema ninavua.
Maanisha, ukisema unavua maanisha vua kweli. Sema ninavua
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavua.
Aya, vua, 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 vua kabisa. Maanisha vua, ndio. Yanavuliwa, yanavuliwa, ndio. Yanavuliwa, yanavuliwa, ndio. Yanavuliwa, ndio. Yanavuliwa. Jesus. Jesus, ndio. Yes, ndio. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninavaa tena vazi la utukufu la kukubalika linalovalishwa na wewe Mungu mwenyewe kwa wale uwapendao. Na mimi ninajua mimi ni sehemu ya wanaopendwa na Mungu, na kwa sababu hiyo navaa vazi la kukubaliwa tena, navaa vazi la kukubalika tena, navaa vazi la utukufu wa Bwana kwa damu ya Yesu. Nyanyua hiyo sadaka yako juu. Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nyanyua tu sadaka yako juu kabisa. Nyanyua sadaka yako juu kabisa. Yes Lord. Nyanyua hiyo sadaka yako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, sadaka hii ni alama mbele ya uso wako inayonipa uhalali, inayonipa kibali ya kwamba tangu hivi leo ninapouendea mwaka ujao, ninacho kibali la cha kugusa jambo lolote, ninacho kibali cha kupanda mbegu yoyote inayotakiwa ya mwaka ujao. Tena Bwana Yesu, siku ya kesho ninaanza kupanda mbegu ya mfumo wa kiuchumi ulio bora zaidi kuliko nilivyo leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua tu nikuombee. Mungu, wewe ni mwaminifu zaidi ya kiwango cha kuaminika. Utukufu wote ni wako na heshima zote Bwana ni za kwako. Tumeomba na kukuamini wewe Mungu wa kweli. Tunajua upo na unaendelea kumiliki na kutawala milele. Tunajua hawa ni watoto wako wote, sisi ni kazi ya mikono yako. Tulioyaomba hapa tunayafunika kwa damu ya Yesu. Shetani mlaaniwa, sikia, kama tulivyokuita mlaaniwa, tunalaani kazi zako zote juu ya maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Watu hao walioomba hivi kwa mzigo, nguvu ya Mungu iende pamoja nao, nuru ya Bwana itembee pamoja nao, wakawe heri na waliobarikiwa, popote watakapokanyaga wakafanikiwe, lolote wanaloligusa likafanikiwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na washindi waseme amen. Haleluya, haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Jesus. Naomba ukae kabisa. Muda umeenda, lakini sio nia yetu, ni nia ya Bwana kwamba tuondoke tukiwa washindi. Amen. Hatuna haja ya kukimbizana wakati tunaondoka na matatizo.
Sasa naomba usikilize vizuri. Kesho tunaenda ombi letu la 4 ambalo ni ombi la kiuchumi. Kama unataka kumiliki fedha na mali mwakani, usikose siku ya kesho, sawa? Mfumo wa kiuchumi. Na tumekubaliana huu ni wakati wa mvua, hata ikinyesha ya mawe tutakuja tu. Amen. Kwa hiyo umepata hiyo neema machoni kwa Bwana. Mimi nimekutamkia baraka, na baraka hiyo utaenda nayo. Hakuna atakayeizuia. Amen.